إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إخوة الدين والعقيدة، أولا أوصيكم وأوصي نفسي الضعيفة بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile pia kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninaihusia nafsi yangu kwanza, kisha ninazihusia nafsi zenu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Unwani ya khutba yetu ya leo ni unwani inayosema madha allamana tajarubul hayati fi hayatina. Hii ndio unwani ya khutba ya leo, unwani inayosema madha allamana tajarubul haya fi hayatina au tahaddiyatu hayati fi hayatina. Unwani hii inasema changamoto za maisha zimetufunza nini katika maisha yetu? Changamoto zimetufunza nini katika maisha yetu? Je, changamoto zinazompata mwanadamu zina mafundisho yoyote katika maisha yake? Kwa hiyo hii ndio unwani ya khutba yetu ya leo. Swali hili linapoulizwa, hizi changamoto zinazompata mwanadamu katika maisha yake zina mafundisho gani? Ni swali ambalo linaweza likajibiwa na mtu aliyeishi sana, labda amekula chumvi nyingi, yani ameishi miaka mingi, kwa hivyo ameona changamoto nyingi, anaweza akajibu swali kama hili. Au labda yule mzee aliyepitia changamoto nyingi anaweza akatujibia swali hili, changamoto za maisha zina mafundisho gani katika maisha yetu? Au tukiwauliza wenye hekima, wale wahenga wa zamani, pia huenda ikawa wanajibu la kuweza kujibu swali hili la changamoto za maisha zina mafundisho gani katika maisha ya mwanadamu. Wajua, katika ulimwengu huu tunaoishi, ulimwengu ni muallim, ni mwalimu, na pia ni madrasa, yani ni skuli. Kuja kwetu hapa duniani, huu ulimwengu ni kama mwalimu wetu, na pia ulimwengu ni sehemu ya kujifunza mambo mengi. Anafeli humo mwenye kufeli na anafanikiwa mwenye kufanikiwa. Fal insan yati fi hadha alalam, ni kweli mwanadamu anakuja katika huu ulimwengu la ya'lamu shay'an, ikiwa hajui chochote. Hakuna mwanadamu anazaliwa akiwa tayari ni msomi, anakuja akiwa sufurul yadain, hana chochote. Kwa hiyo anakuja kwa ulimwengu, ulimwengu ndio utakayekuwa mwalimu wake, ulimwengu ndio utakaokuwa ni shule yake. Yati liyataallama, kwa mwanadamu anazaliwa anakuja duniani ili ajifunze mengi. Lidhalika qala tabaraka wa taala, ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'ani, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Mwenyezi Mungu alikutoeni katika matumbo ya mama zenu ilhali hamjui chochote.
Kwa hiyo mwanadamu anazaliwa, anakuja duniani, la yaalamu shay'an, hakuna lolote analolijua. Kwa hiyo anakuja katika ulimwengu ambao utakuwa ndio mwalimu wake, ambao utakuwa ndio shule yake. Faljaninu fil batni laysa lahu tajarubul haya, mtoto ndani ya tumbo hana changamoto yoyote ya maisha. Ndio maana hatujawahi kusikia mama analalamika mtoto wake analia tumboni, hatujawahi kusikia hilo, kwa sababu ndani mwa tumbo lile yule mtoto hajui chochote. Kwa hivyo hakuna changamoto yoyote anayoipitia yule mtoto ndani ya tumbo. Ama idha jaa fi hadha alalam, lakini sasa changamoto inaanza pale anapoingia duniani. Na ndiyo maana mtoto anapozaliwa ile siku ya mwanzo analia sana, watu pambizoni wanafurahika, lakini yeye analia kwa sababu tayari changamoto inaanza hapo. Amegundua ya kwamba kule tumboni ni tofauti kabisa na huku anakokuja. Kwa hivyo anakabili changamoto yake hii kwa kilio cha kuja duniani, na hii ndio maana mtoto yule anakuwa analia. Falalam muallimun, kwa hivyo ulimwengu ni mwalimu. Liman faqada almuallim, ni mwalimu kwa yule aliyekosa mwalimu, na ulimwengu ni shule kwa yule aliyekosa shule. Lidhalika qala alhukamau sawahiliyuna, ndio maana wahenga wa Kiswahili walisema man lam tuallimuhu ummuhu yuallimuhu alalam, asiyefundishwa na mamake basi atafundishwa na ulimwengu, kwa sababu ulimwengu ni mwalimu na ulimwengu ni shule. Falhayatu laha tahadiyatu, ni kweli maisha yana changamoto nyingi, lakini licha ya changamoto hizo, ndani mwa changamoto hizo kuna mafundisho na mazingatio na faida mbalimbali zinazopatikana ndani mwa changamoto hizo. Kwa hiyo mwanadamu asije akaona changamoto za maisha hazina mafundisho yoyote, la. Tahadiyatul hayati, changamoto za maisha zina mafundisho, zina mazingatio na pia zina faida mbalimbali. Arafaha man arafaha, anazijua mwenye kuzijua na anashindwa kuzijua asiyetaka kuzijua. Falmarad, kwa mfano, ili kuweza kujua changamoto kumbe huwa zina faida yake, sababu wewe unapoona maendeleo ya dunia, majumba makubwa kubwa yamejengwa, vitu vikubwa, vyote hivi mwanzo wake kwanza vilipitia changamoto, ndiposa vikafikia hapo vilipofikia. Falmaradhu mathalan, kwa mfano maradhi. Maradhi ni changamoto ya maisha, lakini changamoto hii ilisababisha ndani yake watu wakavumbua dawa mbalimbali, watu ikabidi wasome wavumbue dawa za kupambana na changamoto ya maradhi. Kwa hiyo maradhi ni changamoto, lakini hapo hapo imeleta maendeleo ya watu kusoma na kuvumbua dawa mbalimbali. Na pia asafaru bil aqdami tahaddi, kusafiri na kutembea kwa miguu ina changamoto yake, lakini changamoto yake hii ilizalika ndani yake mwanadamu kuanza kufikiria, sasa wacha nitengeze kifaa kitakachonisaidia mimi kusafiria. Ndiposa kukaanzishwa magari, pikipiki, baskeli, ndege, vitu kama hivi vimechangiwa na changamoto ya kutembea kwa miguu. Vivyo hivyo, kwa mfano mwingine, alharathatu bil aidi, kulima kwa mikono kuna changamoto yake. Changamoto hii imezalika ndani yake watu kuanza kutafuta mbinu mbalimbali, kukaletwa trakta zile za kuweza kulimia. Kwa hivyo vimeletwa kutokamana na changamoto iliyokuwa kabla yake. Vivyo hivyo, zamani watu walisiaga nafaka zao kwa mawe au kutumia kinu. Ilibidi mtu abonde bonde, ilibidi mtu atumie kinu au jiwe lile la kusagia. Changamoto hii ilizalika ndani yake watu kuanza kufikiria kutengeza mashini itakayopambana na hii changamoto. Kwa hiyo kukaletwa mashini ambazo Leo sasa watu wakitaka kusiaga wanapeleka mahindi yao kule. Kwa kila changamoto huwa ina faida yake. Kwa mfano, alhurub laha tahaddi, vita vina changamoto yake. Vita, changamoto ya vita imesababisha watu kuanza kubuni silaha mbalimbali. Leo kuna silaha mbalimbali zimetengezwa kutokamana na changamoto ya vita. Kwa kila changamoto ya ulimwengu huu huwa ina faida yake na pia ina mazingatio na pia ina elimu ambayo mwanadamu anaweza akanufaika kwa elimu kama hiyo. Wa ghairiha min atahdiyati, na changamoto mbalimbali ambazo za kimaisha ambazo tumezitaja hapo. Idhan asualu alladhi yatrah nafsa, swali linalojitokeza hapa, changamoto hizi za maisha zimetufunza nini katika maisha yetu? Fakullu tahdiyati, kwa sababu kila changamoto inakufundisha wewe jambo fulani ili uweze kulifahamu. Kwa hiyo anafahamu mwenye kufahamu na anashindwa kufahamu mwenye kushindwa kufahamu. Kuna mtandao mmoja unaoitwa Atahfidhu Al-Yaumi. Mtandao huu katika mwaka wa 2020 waliandika makala ambapo walidai humo wamefanya utafiti ndani ya miezi 7 ili kuwatembelea wale wazee waliopitia changamoto nyingi waweze kutoa maoni yao katika hizo changamoto za ulimwengu, wamejifunza nini katika huu ulimwengu. Hizo changamoto zote mwanadamu anakuwa amejifunza nini? Kwa hivyo swali hili lazima lifanyiwe utafiti wa kuwaendea watu waliobobea katika maisha, waliozama katika maisha, au watu waliozeeka, kwa sababu umri wao mpaka kufikia huko wamepitia changamoto. Kwa hiyo waulizeni, mmejifunza nini katika hizo changamoto mlizozipata katika maisha yenu ya dunia? Faajma'u, katika makala hile wakasema wamekusanya changamoto kutoka kwa wazee mbalimbali, wakawa wanaeleza mafundisho ya changamoto walizozipata katika ulimwengu huu, ambapo mafundisho haya yatamsaidia kila mwanadamu anayepitia changamoto nyingi za maisha, asiwe analalamika na kukasirika akiona changamoto zile hazina manufaa yoyote. Ni kweli kabla hapo tumetanguliza kusema huu ulimwengu mwanadamu anakuja kujifunza na anakuja kujua mambo mengi ambayo alikuwa hayajui. Sasa mimi nitajaribu kutaja baadhi ya yaliyosemwa na hao wazee kutokamana na tafiti zao au wenye hekima walivyosema kuhusu mafundisho tunayoyapata katika changamoto ya maisha yetu. Wabillahi at-tawfiq. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Miongoni mwa mambo tunayojifunza katika ulimwengu huu tunaoishi na changamoto zake, wakataja ya kwamba laisa ahadun fi hadhihi alhaya yaslam min kalami nnas, ya kwamba hakuna mwanadamu, wamegundua ya kwamba hakuna mwanadamu katika ulimwengu huu atakayeishi kwa kusalimika na ndimi za watu. Yani kivyovyote vile wewe lazima utasemwa tu. Kwa hiyo hakuna mwanadamu atakayesalimika na ndimi za watu na lawama za watu. Kwa hiyo unapolijua hilo, wakasema usipoteze muda wako kwa kukaa na kuhuzunika na kufikiria juu yanayosemwa juu yako, na hili litakuwa ni makosa. La turhiq nafsaka, usiitweze nafsi yako kwa kukaa na kufikiria mbona fulani ananisema hivi, mbona fulani ananiambia hivi. La, hakuna mwanadamu katika huu ulimwengu atakayesalimika na lawama, atakayesalimika na dosari la watu juu yake. Faridha nasi, kule kutafuta kuwaridhisha wanadamu katika ulimwengu huu, ghayatul la tudrak, ni jambo ambalo huwezi ukalifikia. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza Mwanadamu kufikiria na kuhuzunika eti kwa yale yanayosemwa juu yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yasema fala yahzunka qawluhum. Kauli hii alikuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume yeye ndiye aliyesemwa sana. Aliambiwa mwenda wazimu, aliambiwa mchawi, mshairi, akapachikwa mambo mengi. Sasa mambo kama haya ni kweli yalikuwa yanamtia huzuni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo Allah akateremsha aya akimwambia fala yahzunka qawluhum, yasikuhuzunishe maneno yanayosemwa juu yako, wewe endelea kutekeleza wajibu wako. Kwa hiyo mwanadamu wa kawaida usikae wewe kupoteza muda eti fulani mbona asema hivi, mbona mimi nasema, mbona nalaumiwa. La, faman kafara fala yahzunka kufruhu. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume, anayekukataa basi kataa lake hilo lisikutie huzuni, wewe muache. Wala tahzan alaihim wala taku fi dhaikin mimma yamkurun, wala usihuzunike wala usijitie dhiki kwa yale yanayofanywa juu yako. Hizi ni aya ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amkataza kila Muislamu anayekaa na kuhuzunika eti anasemwa, eti anasengenywa, eti anaambiwa hivi na hivi, eti analaumiwa. Fa idha kana Allahu lam yaslam min alsinati nnas, ikiwa Allah mwenyewe hakusalimika na ndimi za wanadamu, faman anta, wewe utakuwa ni nani ambaye utasalimika na ndimi za wanadamu? Ikiwa Allah anamfanyia kila mwanadamu jambo la kheri, lakini yupo anayemtukana Mungu, yupo anayemsingizia mambo mengi, lakini Allah hayasikizi maneno yao, bali anaendelea kutekeleza kadari yake. Famahma ijtahadta, kivyovyote vile wewe jitahidi kufanya kila unaloweza, lakini utapata anayekutia dosari. Fallahu subhana yati bisayf, angalia Allah huleta kiangazi, kukapatikana watu wanalaumu kiangazi, jua nalo limezidi. Haya, kisha Allah analeta mvua, kukiletwa mvua, mbona mvua nyingi, mbona yani kila akilifanya jambo lazima kuna yule ambaye anayelitia dosari. Fayankuru ba'dhu an-nas yarifuna ni'matallahi thumma yunkiruna. Ni hivyo mwanadamu anaona neema za Mungu lakini anazikufuru zile neema zake. Hata lau fa'alta ma aradu liirdaihim, hata kama utafanya hayo wanayoyataka, basi wacha nitekeleze ili kutafuta kuwaridhisha wanadamu wale, au ukavaa vile wanavyotaka, labda hao vaa magubigubi hayo mabuibui haya, ukavaa vile wanavyotaka, utapata na yule mwingine, mbona ya bana hiyo, mbona mfupi. Yani kila mwanadamu huwezi ukakosa ambaye atakaye kusifu na yule mwingine anaye kulaumu. Faliyasna al-insan ma yurdhi khaliqa, basi mwanadamu yeye afanye la kumridhisha Mungu, aache kutafuta kuwaridhisha wanadamu. Fa inna Allah tabaraka wa taala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe hakusalimika na hilo, amefanyia kila mwanadamu la kumridhisha, lakini wapo wanadamu hawaridhiki. Mwanadamu tekeleza linaloridhisha Allah, wa in qala man qala, hata atasema mwenye kusema, mwenye kukasirika, mwenye kukasirika, almuhimu wewe mridhishe Allah subhanahu wa ta'ala. Fal insanu alfashil, mwanadamu aliyefeli ni yule eti anaenda mbio kutaka kuwafanya wanadamu wote wamkubali wamridhie. La, ni jambo ambalo haliwezekaniki hilo. Fal insan la yafqid, mwanadamu hatokosa kamwe wa kumjeruhi. Mwanadamu katika ulimwengu anaoishi amezungukwa na watu watatu, mmoja anamsifu, mwingine anamjeruhi, na mwingine hamsifu wala hamjeruhi. La rabia, hakuna mwanadamu wanne zaidi ya hapo. Ima utapata huyu hapa anakusifu, mwingine anakujeruhi, na mwingine asiyekujua amejinyamazia. Ndio maana wakataja habari ya Juha, ambapo tuliwahi kutaja Juha akiwa na mtoto wake, waliondoka wakiwa na punda, wanaenda sokoni kumuuza punda, ili uweze kujua maneno ya watu hayaishi, hata ufanyeje wanadamu watakulaumu tu. Kwa hiyo Juha na mtoto wake wakiwa na punda Wakatembea wanaenda sokoni kumuuza punda wao, lakini walipokuwa wanatembea hawakumpanda yule punda. Ikawa watu njiani wanasema, undhuru ila hadhaini, watazameni hawa wajinga wanatembea ilhali wana kipando, yaleta songeni mpanda huyu punda. Juha akamwambia mwanawe, wasikia huko watu wanasemaje? Sisi ni wajinga, tunatembea pamoja na punda, eti situmpande kipando, hebu tumpande ili tuwakomeshe waache kutuzungumza kwa ubaya. Kwa hiyo ikabidi wakamwambia mmoja apande, ikabidi baba apande. Baba akapanda, mtoto yuko nyuma ya punda. Wakawa wanaenda, watu wakasema yule baba hana huruma, yani yeye yuko juu ya kipando na mtoto wake maskini mdogo anakokota yule punda nyuma, yule baba hana huruma. Juha akamwambia mwanawe, wasikia huko naambiwa sina huruma mimi, kwa hivyo wacha nishuke mimi upande wewe mtoto, ili tuwakomeshe waache kuzungumza. Kwa hiyo mtoto akapanda, baba akateremka. Safari yaendelea hiyo. Njiani watu wasema huyo mtoto, watoto wa siku hizi hawana adabu, angalia yeye yuko juu ya kipando, baba yake maskini atembea kwa miguu. Juha akamwambia mwanawe, wasikia huko unaambiwa hauna adabu, kwa hivyo tufanyeje ili tuwaridhishe hawa? Hebu wacha tupande sote, ili sasa kutakuwa hakuna lawama. Wakapanda wote, ikawa wanaenda, watu wasema wawili hawa hawana huruma, angalia watu wawili wamepanda wote juu ya punda, watu hawa hawana huruma hata kidogo. Ikabidi washuke. Sasa wafanyeje ili wawaridhishe watu? Wakitembea kwa miguu wasema ni wajinga, wakipanda mmoja mmoja hana huruma, wakipanda wote hawana huruma. Juha akamwambia mwanawe, huyu punda afadhali tukamuuze ili kuondosha lawama kwa watu. Kwa hivyo wakaenda wakamuuza, ikawa wanarudi. Waliporudi watasema hawa ni wajinga kweli, yani wameuza kipando chao alafu wanarudi kwa kutembea kwa miguu, hatujawahi kuona watu wajinga kama hawa. Juha akamwambia, umesikia mwanangu, wajifunza nini? Ridha nas, mwanangu, funga masikio usiwasikize watu. Wanadamu hata ufanyeje, kila unapojaribu lazima utapata huyu anasema hivi, ukifanya hivyo mwingine anakutia dosari. Wa hakadha alhaya, ndio hivyo maisha yetu yako hivyo. Kwa hivyo wewe la msingi fanya la kumridhisha Allah. Maisha ya ulimwengu yanatufunza ya kwamba usiende mbio kutafuta kuwaridhisha wanadamu. Hakuna mwanadamu aliyesalimika na ndimi za watu. Kila mmoja lazima atakuwa na lawama, wala isikutie huzuni wewe watu kukaa na kuzungumza. Jambo la pili, wakasema taallamna fi hadhihi alhaya, changamoto za maisha zimetufunza alla naisha ishata i'timadi ala alakharin, acha kuishi maisha ya kuwategemea wenzako. Faqad tafqiduhum yawman ma, huenda ipo siku utakuja kuwakosa. Acha kuzembea, wewe unaishi kwa kutegemea mtu fulani. I'timadu ala alakharin yakunu fi sighar, kumtegemea mwenzako huwa ni pale udogoni. Ni kweli mtoto amtegemea mzazi wake, lakini unapokuwa mkubwa, watafiti na wenye maono waliobobea katika maisha wasema jiepushe kabisa na kuishi maisha ya kuwategemea watu, na kwamba jitahidi wewe uweze kujitegemea mwenyewe. Fazaujatu mathalan, mke mfano, yeye anaishi maisha ya kumtegemea mumewe, akili yake imefungika kwa mume wake, ajui huenda ipo siku huyu mume atakuja kufa, umejipanga vipi? Kwa hiyo ndio maana anaambiwa kila mwanadamu asiishi maisha fulani yupo bana, fulani atanisaidia, hakuna shida. Baadaye akishaondoka hapo sasa ndio akili inaanza kufunguka. Kama vile ndugu pia amtegemea ndugu yake, au mwingine pia anategemea wadhifa wake, ile kazi aliyoajiriwa, akili yako yote iko pale. Ipo siku unaweza ukafutwa kazi, umejipanga vipi? Au mwingine naye ategemea pikipiki lake, mimi nina pikipiki haina shida, tapiga bodaboda. Ipo siku utaugua wewe, umetegemea tu hilo pikipiki. Au ategemea matatu yako, ipo siku itaharibika, umejipanga vipi? Kwa hivyo ishi maisha ya kujitegemea, ndugu yangu.
La taqul fulanu mawjud, fulan sayusaiduni, acha kusema fulani yupo na hii fulani atanisaidia, mambo kama haya. Wenye hekima walisema almu'tamid ala al-akhi yamutu miskinan, mtegemea cha ndugu ufa maskini. Lidhalika jaa fi alhadith, na ndio maana imekuja katika hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwahamasisha Waislamu wale riziki yao kupitia kwa mikono yao. Tegemea mkono wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma akala ahadun ta'aman khairan min an yakula min amali yadihi, hakuna chakula kilicho bora unachokula wewe kama chakula unachokula kwa jasho lako, kwa mkono wako, sio fulani amekupa, fulani amekusaidia. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wazhad ma fi aidi nnas yuhibbuka nnas, acha kurondea rondea na kutaka vilivyomo mikononi mwa watu, kuwategemea tegemea watu, watu watakupenda. Sababu watu hawampendi mtu ambaye ombaomba, amtegemea leo, ampigia simu kila mara waombaomba, leo atakuchukia. Kwa hiyo ili watu wakupende, jaribu kujiweka mbali na kujitia hamnazo vitu walivyonavyo, watu watakupenda. Ndio maana katika dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba Allahumma kfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka, ya Allah nijalie nipate riziki ya halali nisipate riziki ya haramu, alafu ya Allah niweke mbali kutafuta fadhila zako kupitia kwa mtu ambaye si wewe. Kwa hiyo ya Allah nataka unikwasishe kupitia kwako, sio kwa mtu fulani ambaye uniweke namtegemea mtu fulani. Hizi zilikuwa ni miongoni mwa dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala ahadul hukama, mmoja kati wenye hekima alisema hawil an tabni ahlamaka binafsika, jitahidi ujenge ndoto yako wewe mwenyewe. Usipofanya hivyo basi utaajiriwa, kazi yako utakuwa unajenga ndoto za wenzako. Unaajiriwa wewe kumtajirisha mtu tu, wewe ndio ngazi, watu wa kufanya ngazi ya kupandia. Ah, fulani bana nilifanya kazi kwake mpaka sasa amekuwa mtu fulani. Sasa wewe utakuwa unajenga ndoto za wenzako, wakati wewe pia inahitajika ukuze na ujenge ndoto yako. Kwa hivyo acha mambo ya kujitegemea, kuwategemea wanadamu wenzako, na badala yake jitegemee wewe mwenyewe. Thalithan wa akhiran, tukimalizia la tatu la mwisho, ambapo yapo mengi tu, lakini leo nitafupisha kwa hili la tatu. Qalu, wakasema la tuqarin nafsaka bil akharina, wacha kujilinganisha na wenzako. Wewe unataka kuwa kama fulani ambaye yuko juu yako. Fakathiru minan nas, wasema wengi katika watu huwa wanajaribu kutaka kuwaiga watu katika maisha yao. Yeye maisha yake ni maisha ya kuiga, yeye atakaishi kama anavyoishi mtu fulani, lakini apate kufahamu annasu yatafawatuna fi mustawa al-aish, upate kufahamu kumbe wanadamu wanatofautiana katika level yao ya maisha, na hii level Allah ndio aliiweka. Wewe using'ang'anie kutaka kuwa level ya mtu fulani, utapoteza muda. Wewe kuza kipaji chako, kuza kile ambacho unacho. Faqad wadaa Allahu tabaraka wa taala likulli shakhsin mustawahu fil haya, kwani Allah ndiye aliyeweka kila mmoja level yake katika maisha. Nyinyi msione mbona fulani kawa tajiri, kwani mimi siwezi? Wewe ukawa fanya kila mmoja Allah ndio ameweka daraja ile. Wewe kama ni maskini utabaki tu kuwa maskini, kama ni tajiri utakuwa tajiri. Qala tabaraka wa taala, Allah subhanahu wa taala sema katika surati Zukhruf, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, ni mimi Mungu ndiye niliyeweka level kiwango cha maisha yao katika maisha yao ya dunia. Kila mmoja amekwasishwa kadiri ya uwezo wake. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat, na wengine nikawakuza daraja juu ya wengine, wengine wakawa maskini, wengine wakawa matajiri. Aya hii inaonyesha wazi Allah hakuwaweka wanadamu wote kuwa level moja. Walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ardh, lau kama wanadamu, kila mwanadamu angelipewa kila anachotaka, basi kungelikuwa na ufisadi, maisha hayangelikwenda kabisa. Lakini maisha yanaenda kwa upatikanaji wa maskini na maisha yanaenda kwa upatikanaji wa matajiri.
Kwa hiyo kuna wanadamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lau kama Allah angeliwapa riziki, angeliwapa utajiri, wangelikuwa wabaya sana, ndio maana wamemaskinika. Na kuna wengine lau kama wangelikuwa maskini, basi wangelikuwa wabaya zaidi. Kwa hiyo kila mtu Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea level yake. Kullan numiddu haulai wa haulai, kila mmoja amepewa kadiri ya wasaa aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa inapotokezea wewe wataka kushindana na fulani, Allah subhanahu wa ta'ala sema ajalna lahu fiha ma nashau liman nurid, kila anayekwenda mbio yuaitaka hii dunia, basi tutampatia yule tunayemtaka na tutampatia kile tunachotaka. Kwa hiyo sio kile unachotaka wewe, Allah atampatia anayemtaka, sio wewe ukae waomba waomba lazima tu. Ikiwa Allah anataka atakupa, na pia atakupa kile anachotaka, sio unachotaka wewe. Lidhalika anta irdhi bima qasama Allahu lak. Kwa hiyo mwanadamu ridhia, kubaliana na hali ambayo Allah amekupatia. Wandhuru man tahtaka, jitahidi uangalie walio chini yako. Wakati mwingine sisi udhania wale walio juu ni bora, wakati kuna wengine pia wanatuangalia sisi, wanatuona sisi ni bora. Fatajid shakhsan, utapata mtu hana gari kwa mfano, lakini ataka ajitie kwamba gari analo, yuko tayari apate mshahara wake aende akakodishe gari kwa siku, labda ni shilingi 3,000 ni 6,000, angalau naye aonekane kwamba ana gari. Fulani siku hizi ana gari, kumbe si gari lake. Yuataka maisha ya muonekano angalau pia naye. Sasa mambo kama haya hayatakiwi. Na pia utaona mwingine yatasawaru bisura, anatafuta kupiga picha, anatafuta jumba zuri, anajipiga picha ili angalau aonekane fulani bana siku hizi ana jumba, angalia, kumbe hata. Sasa maisha kama haya si maisha mazuri ya mwanadamu kuweza kutaka kuiga maisha ya wenzake. Au kuna wengine nao wanaishi kuiga mavazi kwa wenzao. Akiona fulani amevaa, fulani bana kanzu hii umetoa wapi? Vazi hili, yeye anaishi maisha ya kuiga. I'tamid ala nafsika, wewe angalia nafsi yako, acha kuishi maisha ya watu, jitafutie ile maisha ambayo Allah amekupa, yaboreshe yale maisha. Wengine wanaiga mpaka mazungumzo, wengine wanaiga mpaka kutembea. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laisa minna man tashabbaha bighairina, si katika sisi anayetafuta kujifananisha kwa wasiokuwa sisi. Waqila fil qadim, na zamani ilisemwa rahimallahu mraa arafa qadra nafsi, Allah amrehemu mtu anayejijua. Ikiwa wewe unajijua akajiweka mahala anapojua, sio wewe ni duni watafuta kukaa na wale wakubwa wakubwa. Rahimallah, Allah amrehemu mtu anayejijua mwenyewe akajiweka sehemu ambayo anajijua. Anzili nasa manazilahum, waekeni watu mahala pao, yani mahala ambapo ni pao, hapo ndipo tunaambiwa tuweze kuwaeka. Falhimar yabqa himaran, punda atabaki kuwa punda na farasi atabaki kuwa farasi. Hata kama punda atalala ndani mwa zizi la farasi akavalishwa tandiko la farasi, na pia isitoshe ikawa anakula chakula cha farasi, punda yule atabaki kuwa ni punda. Kwa hiyo wewe kama ni maskini, hata ujifanye ukodishe magari wavaa sijui nini, wewe utabaki vile vile, hakuna lolote ambalo litakalobadilika. Kwa hiyo mwanadamu aishi maisha yake na ayaboreshe yale maisha yake badili ya kuangalia maisha ya wengine. Balagha Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz ambaye alikuwa ni mmoja kati ya makhalifa waliotangulia, alipata habari ya kwamba mtoto wake ishtara khataman bi 1000 dirhamin, alipata habari mtoto wake amenunua eti pete kwa dirhamu 1000. Wapo watu maisha yao ni duni, lakini ataka kuishi maisha ya muonekano, ataenda atanunua saa ya 6,000, sijui simu ya elfu ngapi, lakini nyumbani ukiangalia maisha yao ya duni, lakini ataka ule muonekano, angalau ana simu ya macho manne, sijui ana muonekano fulani, na ilhali hayuko katika ile daraja. Sasa Umar ibn Abdul Aziz alipata habari mtoto wake amenunua saa kwa dirhamu 1000, ambapo ilikuwa ni pesa nyingi sana. Faqala la, Akamwita kijana wake akamwambia, bi' khataman, uza, nenda kauze hii pete ulionunua, wa at'im alfa ja'i, na hizo pesa walishe wenye njaa 1000. Washtari khataman min hadidin, na nenda kanunue pete ya chuma ya bei rahisi. Alafu ukishanunua ile pete iandike juu yake rahimallahu mraa arafa qadra, Allah amrehemu mtu anayejijua hali yake. Fanya hivyo. Wadhakaru anna muqaranatu al-khati'a, watadhakaru anna muqaranatu al-khati'a, na muweze kutambua ya kwamba ile kutaka kujilinganisha na wenzako basi ilikuwa ndiyo sababu ya ndugu zake Yusuf kumharibia Yusuf maisha yake au kumhusudu, kwa sababu unaposoma habari yao utapata kuona wale wa ndugu zake Yusuf walisema la Yusufu wa akhuhu ahabu ila abina minna wa nahnu usba, Yusuf na ndugu yake wanapendwa sana na baba yetu, wakati si ndio tunastahiki kupendwa. Kwa hiyo wataka wajilinganishe wao na Yusuf, mbona apendwa sana huyu, mbona Yusuf yuko hivi? Kwa hiyo wakataka kujilinganisha na hao, matokeo ikawa ni dhulma, ikatokezea iliyotokezea. Wa kufrun li Iblis, na ndiyo ilimpelekea Ibilisi akakufuru. Aliangalia mukarana, ana khairun minhu, mimi ni bora. Kwa ile kujilinganisha, Adamu iko chini, mimi niko bora, basi hii ilimpelekea shetani akaingia katika masala ya kufuru. Falaisa hunaka muqaranatu baina shamsi wal qamar, hatuwezi tukalinganisha jua na mwezi. Fakullu minhuma, kwa sababu vyote viwili hivi vina nafasi yake ya sifa zake. Mwezi ukija usiku tunafurahika kwa mwangaza wake, unasaidia usiku, na jua likija mchana tunafurahika. Kwa hiyo kila mmoja atachezea na kufurahikia upande wake, lakini kusema vyote viwe sawa haiwezekani. La shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala al-laylu sabiqu an-nahar. Amma taqlid fi umuri alkhairat, ama kuiga mambo ya khairat, fulani achangia mambo ya khairat na mimi pia nataka nichangie. Haya ni mambo ambayo yanakubalika kisheria, yani kuiga katika mambo ya khair. Fulani bana asoma Qur'ani hivi na mimi nitaka muige nisome hivyo. Kwa hivyo katika hali ya kuiga mambo ya khairati, mambo ya kiibada ni mambo ambayo yanaruhusiwa, lakini kuiga kushindana mambo ya dunia, hayo tumwachie Mungu. Kila mmoja Allah amemwekea daraja yake. Fastabikul khairat, Allah sema kimbilianeni, shindanieni katika mambo ya khairat. Faliyatanafasil mutanafisuna, washindane wenye kutaka kushindana haswa katika mambo ya khairat. Kwa hivyo kulingana au kushindana katika mambo ya khairati inaruhusiwa, lakini kwenda mbio, mbona fulani ana gari, mbona mimi sina, mbona fulani, hivi vidole haviwi sawa wala haviwi sawa. Na wanadamu wote wangelikuwa matajiri wote, basi maisha hayangelikwenda. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.